Hello, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV. Hii ni Screenshot, kipindi ambacho kinakupa update mbalimbali kuhusiana na story ambazo zimeweza kupop kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hichi kipindi kitakupa wewe intro na feedbacks mbalimbali ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe channel yetu, make sure unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Rising Jenny na siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mr. Pimbi akitupa fakti mbalimbali kulingana na story ambayo itakuwepo leo mezani kwetu. Na sasa siku ya leo tuta discuss kidogo kuhusiana na msanii wetu Harmonize. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah. Mambo safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Mambo yanaendelea kama kawaida, uzima na afya, vyote ametujalia.
Yeah.
Basi tuwaombe dua wale ambao kwa namna moja ama nyingine wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wengine wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia kila la kheri
Okay, hope umekuwa na weekend poa sana na umeanza wiki yako vizuri.
kabisa.
Okay, sasa siku ya leo nataka tuongee kidogo kuhusiana na msanii wetu Harmonize.
Mm.
Bana Harmonize hapa katikati ni kama hayuko sawa sana na meneja wake, ni like wanakuja na kutoka, hajana wakati mzuri sana na mameneja wake.
Mm.
Kwanza alianza Chopa, alikuwa ni meneja wa Harmonize, then mwisho wa siku akawa ameondoka without hatukupata taarifa yoyote kwa nini wameondoka, kwa nini wameshindwana.
Mm. Yes, yes.
Then akaja Mjerumani na hivi sasa Jembe ni Jembe, lakini kumekuwa na story nyingi sana mtaani, wanasema labda Jembe ni Jembe ameshindwa kummanage Harmonize kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, ana vitu vingi anavisimamia.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
What do you think hawa mameneja watatu wameshindwa kufanya kazi na Harmonize? Wewe unadhani ni kwa nini?
Awali ya yote kwanza tufanye wenyewe wazungu mnasema ni tathmini kwa kizungu sijui mnahitaji.
Yeah. Analysis.
Yes, tufanye tathmini kidogo, tuangalie pale ambapo hawa mameneja walipokea hicho kijiti cha kumsimamia Harmonize na mpaka walipomfikisha. Je, Harmonize alifika mahali ambapo tunaweza kuwapongeza hawa mameneja au Harmonize bado tuliona kuna maeneo yana mapungufu katika muziki wake na sanaa yake kwa ujumla? Mimi binafsi nikiliongelea hili swala siwezi sana kutupa lawama kwa Harmonize na wala siwezi kutupa sana lawama kwa managers, kwa sababu yapo ama kuna wakati mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa WCB walimpa nguvu sana, yani bila kujali mashabiki wa Diamond, wa King Kiba, mashabiki sio nani, walimpa nguvu sana Harmonize. Pale ndio kipindi ambacho sisi tulitarajia kuona mapinduzi ya Harmonize yanafanyika. Yanafanyika kwa namna gani? Harmonize watu walikuwa wanamcompete na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tulitarajia pale kuona Harmonize akipindua meza kibabe kama ambavyo tulimuona Alikiba akipindua meza, baadaye tukamuona Diamond akipindua meza akawa ndo king wa Bongo Flava. Sasa watu wengi sana walitarajia kumuona Harmonize akipindua meza kibabe, lakini bado Harmonize alishindwa kupindua meza kibabe. Sasa huku ni padogo sana kwa sababu kufika level ya kuanza kushindanishwa na Diamond ni level kubwa sana. Lakini kwangu mimi nadhani hii kesi ama hili swali tunapaswa kuwauliza mameneja, kwa sababu wao ndio walikuwa wanamsimamia Harmonize. Watujibu ni walishindwa vipi kumfikisha Harmonize kimataifa? Ni kitu gani kimepelekea Harmonize hatuoni show kubwa za kimataifa? Kwa hiyo kama wana step down ama wanaondoka, mimi naweza nisiwe na kigugumizi kutokana na namna ambavyo watu tulitarajia wamfikishe Harmonize alafu hawajamfikisha. Kuna mahali watu wanamtazamia Harmonize. Kuna sehemu watu walikuwa wanatamani Harmonize afike lakini hajafika. Kuna nyimbo kama Single Again, Single Again, bonge moja ya ngoma, lakini ukiangalia ile ngoma haijafika mbali kama ambavyo watu walitarajia, au ukilinganisha na ukubwa wa ngoma kama ile ya Single Again. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ambayo kiukweli haya majibu wanapaswa kuyajibu Chopa, anapaswa kuyajibu Mjerumani, anapaswa kujibu Jembe ni Jembe, wala hatupaswi kumuuliza Harmonize kwa sababu yeye ni msanii. Kwa hivi ambavyo wao wametoka Konde Gang, ni wakati sahihi tuwaulize wao maswali, ilikuwaje mkashindwa kumfikisha Harmonize kwenye nchi ya ahadi? Kuna mtu anaweza kaniuliza swali la kipuuzi tu akaniambia, Mr. Pimbi, hata kitendo cha Harmonize kuchukua takriban miaka mitatu minne baada ya kutoka WCB na akaweza kusurvive ni mafanikio tosha kwa Harmonize, na ni wazi hawa managers wamepigana mpaka kuhakikisha Harmonize bado yuko katika piki yake. Lakini huku mimi naona ni pepesi sana kwa level ambayo Harmonize aliyokuwa amefika. Kumaintain kitu kama hiki ni akili ndogo sana kwa Bongo. Tunataka kujua ni kwa nini Harmonize hatumuoni kwenye level za kimataifa mpaka wao wanaondoka. Kwa hiyo mimi nina maswali kwa Chopa, nina maswali kwa Mjerumani, nina swali kwa Jembe ni Jembe, watujibu ni kwa nini hatujamuona Harmonize kwenye nchi yetu ya ahadi wakati wao ndio walikuwa wanamsimamia.
Okay, at the moment wewe unasubiria majibu kutoka kwa Chopa, Mjerumani pamoja na Jembe ni Jembe. Kwenye maelezo yako hapo umemwongelea Diamond Platnumz. So watu wanasema kwamba Diamond ameweza kusurvive na meneja wake muda mrefu na kwa kipindi kirefu. Je, kwa Harmonize kuna mapungufu ndio maana ma managers wanamkimbia au tatizo ni nini? Tatizo ni mameneja au tatizo ni Harmonize?
I think pande zote zina mapungufu. Inawezekana kwa upande wa Harmonize kuna mapungufu, inawezekana kwa upande wa managers kuna upungufu. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe pamoja na mashabiki. Diamond kukaa na hawa managers wakina Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, kukaa nao kwa muda mrefu haileti tafsiri kwamba wao hawapishani mle ndani. Wakati wakifanya shughuli zao wanapishana, wanatofautiana, lakini wanatatua katika hali ambayo haiwezi kumuumiza kila mtu, kumuumiza mtu yoyote. Maana yake ni kwamba wakiwa na changamoto, inawezekana kuna mmoja anashuka, kama sio managers wake basi yeye mwenyewe Diamond Platnumz anashuka chini ili kuweza kuyamaliza haya matatizo yote. Harmonize ameweza kukaa na ama managers kwa muda mfupi mno compare to Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunataka kuuliza maswali, wao wamefeli wapi na kwa nini wamefeli? Na haya maswali hatuna wa kumuuliza, hatuwezi kumuuliza msanii ambaye ni Harmonize. Haya maswali tunapaswa kumuuliza Chopa, tunapaswa kumuuliza Jembe ni Jembe, tunapaswa kumuuliza Mjerumani, ni kwa nini wameondoka pale Konde Gang? Ni kwa nini wamejivua kuwa mameneja wa Harmonize pamoja na record label nzima? Watupe majibu. Baada sasa ya kupata majibu kutoka kwao, I think tunaweza sasa tukaenda kumuuliza Harmonize na yeye akatupa majibu yake. Lakini kwanza tupate maelezo kutoka kwa managers. Mimi nakuahidi wewe pamoja na mashabiki nitafanya jitihada za ziada tuweze kumpata Chopa, lakini tumpate Jembe ni Jembe kama itawezekana, ingawa Jembe ni Jembe ni ngumu, lakini I think Chopa tunaweza tukafanya jitihada tukampata. Mjerumani hayuko nchini, labda tunaweza tukafanya interview kwa njia ya simu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunapaswa tukae nao chini tujue kilichopelekea wakaachana ni kitu gani. Zipo rumors nimesikia mtaani, kuna wengine wanasema kuondoka kwa hawa managers ni ukomo wa mkataba wao, kwamba wao waliingia mkataba na Harmonize wa muda fulani, sasa muda ulipofika kila mtu amejikataa. Sasa tunataka kujua wao ndo walikataa kurenew mkataba au ni Harmonize hakutaka kurenew mkataba na ama managers? Hayo ni maswali ambayo bado tunajiuliza na hatuna uhakika kama kweli mkataba wao ndio umeishia mwaka huu. Kwa hiyo nadhani tutafanya jitihada za ziada ili tuweze kupata majibu sahihi, na mimi nitafanya kila ninachokijua tuweze kupata haya majibu na tujue kwa nini hawa managers wameondoka. Kibaya sio kuondoka, kibaya ni kwa nini wote wameondoka kwa muda mfupi, yaani hawana muda mrefu wamepishana, lakini ndani ya mwaka huo huo mmoja. So tunaweza tukapata majibu kwa kuwafesi wahusika wenyewe, na mimi nitafanya jitihada za ziada kuhakikisha nawapata wakina Chopa ili tuweze kupata maelezo ya kina.
Okay, recently tunaona Harmonize ameintroduce manager yake mpya, mdada anaitwa Sandra. And kuna baadhi ya clips zilisambaa mtandaoni hivi zinamuonyesha kama Sandra anamfokea Harmonize. Watu wakajaribu kucompare ile situation ya Sandra kumfokea Harmonize, wakasema itakuwa Harmonize ndo mieyusho, ndo maana ma managers wanakuwa wanamkimbia. Like Sandra amekuwa introduced ndani ya muda mfupi, afu ni kama like wamepishana fulani hivi. Yeah, what do you think?
Nadhani ile kuchukia ingekuwa mbaya Harmonize asingepost, lakini amepost yeye mwenyewe Harmonize. I think kutakuwa kuna kitu Sandra, manager mpya wa Harmonize, alikuwa anakihitaji kifanyike, labda Harmonize hajakifanya. Kwa I think alikuwa katika hali ya kukomalia uhalisia wenyewe. Kwa hiyo nadhani ni hiyo sio issue sana, ni kitu kidogo. Kingekuwa ni kitu ambacho kiko very serious, tusingeona Harmonize anapost kwenye akaunti yake. Kitendo cha Konde kupost kwenye akaunti yake, tafsiri ni kwamba ni jambo ambalo sio la kuchukiza. Bi Sandra alikuwa katika nafasi ya kutimiza wajibu wake.
Okay, mtazamaji, hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi kuhusiana na issue ya Harmonize kutokukaa muda mrefu na managers wake. So wewe unawaza nini? Niachie maoni yako hapo kwenye comments, na kama bado hujasubscribe channel yetu, make sure unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike pamoja na kushare.